بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الله تبارك وتعالى: وأصدق القائلين وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. إن شاء الله katika darsi yetu ya leo itakuwa ni safari ya maadamu yaye umona kiondoka mujitu subhanahu wa ta'ala chadiro, na katika safari hii amurila kufanya zintu na rebela kufanya zingine, na katika zintu humangamilizo safari ye humangamilizo zintu zaye fanyizo tukilo zawadi zaye nasulakenda nazo akhira ni ria, ni kuonyesha fanya amali kwaye nakfanya kaksa wantu wanapate msifa, nakfanya kaksa wantu wanatoshi kwaye fanyize jabo kheri, nakfanya na konya wantu je iyo lengo lake maana hadafu yake ni kuwa wantu wanapate kunsifa, tanakfanya kwaye na kumera radhi za mujitu subhanahu wa ta'ala, kwa mujitu na radhi kile pate radhi nokoke katika adhabu za kabri, nokoke katika adhabu za akhira. Mara zingine nakfanya kaksa kuonyesha watu nakhsalla na kuonyesha kwa nakhsalla ningi amono kizidegisha hizo sala nakfanya ambo mimfanyize jisi mimfanyize jisi mimi nakfanya jisi mimi nakfanya jisi kwa na kumera sifa tu tana kumera kwa mujitu subhanahu wa ta'ala radhi nakhpata. Hiyo ni maradhi makulu na ni maradhi ya kalbi, na mujitu husulo wa muntu kulomba kila mara jisa Saidina Umar chahada moja amalia yote mfanyiliza khalisan, moja mfanyiliza kwa mimi nakfanya ka ikhlasi ka sababu yo, wala sifanyi isma muntu katike kwa imo chintu chake cha mimi mwenyezo, maana mfanyizo kasa kumridhisha isma muntu. Na Saidina Abi Huraira radhiyallahu anhu hadire na iyi hushikamana na qalbi ya maadamu, hadire qalbi ni kama sultani ama presidente, na zirungo zingine ndizo maaskari. Hadire chiwa sultani ni msura, maaskari wa wasura. Sultani chiwa ni movu na maaskari wote wa ovu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam maana chiwa kalbio ile sura, marungo yote tukwa masura lim mikonoyo na yatakenda janani, milu yatakenda janani, na mato yatakenda janani kila, lakini chiwa kalbio ni mbovu nakfanya mathali ushize shirki katika kalbi na mshirka mujitu wal billah, na ambo nakfanya chintu karia kalbini kako nasud iyo nia ndio hurangaloa yo chintu jisafanyizo kaniyayo. Mathali namwambia mtu mimenza mbashire misikiti mintunzire chisima nasulaniwe so kwawe na maambila kwaye na khusife ama na kufanya na sula naye napende amali hiyo njema jisaye pata kufanya jabu ya khairi kila chintu chiwa niyayo ni iyo mujitu nawe takukabila thawabu naye chenda shifanya, lakini chiwa niyayo ni kwami una maambila uje ni maambile napata kunsifa, hiyo ndio ni ria huo na ni khatari na amali huo zinakuburbuka wal billah. Isa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahiha na kuhada kuwa katika malungu ala inna fil jasadi mudgha, yimo chigawali cha anama hadire chitosata chiwe sulh maana chiwe chisura malungu mazimaye wa masura, lakini chifisidika ichi hadire malungu mazimaye ufisidika na chigawali icho hadire ala wa hiya alqalb, hadire ni qalbi ndiyo huo ni jisio. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuhada imani ya muntu haikamiliki, haiwi tosani, haiwi dirito mpaka limile linatosate linawe linafanya amali za mridhisho mujitu subhanahu wa ta'ala, linawe kamilishie maana litosete, na hadire haitosati limi illa mbele qalbi kwayo itosete. Qalbi chiwa ni sura, limi nalo huwa sura. Qalbi chiwa mbovu na limi nalo huwa ni lwovu, waliyadhu billah, na limi chiwa lwovu imani yo huwa ntaikamilika wa inakupeleka mahala mbovu. Ni muhimu maadamu kwa tahadhara na kurangala nia yake ya amali yaye nakfanyo chiwawe nakfanya kasababu ya wantu mara chintu cha kheri takfanyo shtakhwela sababu yawe kingila muloni mara na kakhsani ria.
Huwa inakuburbusha amali sura na kusababisha ghadhabu za Mujitu subhanahu wa ta'ala. Na Mujitu na rehema wantu wingi mara zingine wanakufanya kasana sula una mkase uje na mkase uje na msife huyu nafanye, lakini haikhinfi isma chintu haikukomezi chintu madama umuka safari haikenda ka Mujitu subhanahu wa ta'ala. Nafanye chisula kuliwana duniani na akhira ni kurasha kodhi za Mujitu subhanahu wa ta'ala na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumrasha Mtume sallallahu alaihi wasallam na kichirebo katika jawabu kama izia Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire ninkhubure chintu chami na kintijiro zaidi kulko Masihu Dajjal. Masihu Dajjal wantu kasar dajjali kwawe nakuya nini tasulakiwa tasomani tafanyani Mujitu kunokola sendene mikaingira katika fitna zene ambo kwa halikika nani. Mtume sallallahu alaihi wasallam adiri iko chintu chami na kintiro zaidi, maana ni kwa tiro ummati zaidi zaidi dajjali. Masahaba mambile naam, chambile bala ya Rasulullah, mambile ni shirki, shirki alkhafi, shirki yushishiro. Mambile Mtume masahaba mambile ni yimpi shirki yushishiro, maana yistirishiro yushishiro ya Rasulullah. Mambile ni muntu Mtume sallallahu alaihi wasallam adile kwa muntu kuya salla kipamba sala ikifanya sura mudaene iwo wantu wanamono hadire. Na mahala ingine hadithi ingine hadire na iwa yami na kintiro zaidi na kintiro maana itakhediru khinhalika khindita ghadhabu za Mujitu kinpeleka muloni kinburbushiri za amali na iwa maana ni chintu gani chami na kintiro zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam adire ashirku al-asghar, hadini shirki chihaba. Shirki chihaba na maana muntu mshirka Mujitu subhanahu wa ta'ala, waliyadhu billah. Na shii ni shirki chihaba, ria ni shirki chihaba. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba wambile niyo shirki chihaba ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire arriya, hadire ni ria, muntu kenda kufanya jawabu kwa ye chintu icho ntanakufanya amali iyo kwa ina kumera radhi za Mujitu nakhsula sifa ka uyu na uyu. Na ni muhimu muntu nakfanyo amali kufanya inaweka siri inaweka dhahiri inawe jisa itakfanyo, umuhimu wake ni ikhlasi. Ikhlasi kwa ina kufanya ka sababu ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Kasa Mujitu subhanahu wa ta'ala hadire katika suratul Bayyina aya 5 hadi ma umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din hunafaa wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakah wa dhalika dinul qayyim. Hadin tawakamurowa illa liya'budu Allaha, illa kuma abudira Mujitu subhanahu wa ta'ala ibada zote kwa wanafanya liwajhi Allah ka kumera radhi za Mujitu subhanahu wa ta'ala, mukhlisina ka ikhlasi lahu ad-din kwa ndake Mujitu subhanahu wa ta'ala, hunafa tosani, ويقيموا الصلاة تخسمك صلاة وقتي ويؤتوا الزكاة تختمولا نشسمك صلاة نشتمولا الزكاة فانيا لوجه الله سبحانه وتعالى kwa kuma radhi za Mujitu. Wadhalika dinu alqayyim, dini tosani iyo ya muntu nakhfanyo. Na mahala ingine Mujitu tahadharishize wantu logani ya adhabu mahadile ya wantu usallu waje sala zao ni wampi na waje ufanya ria nao. Hadile fawailun lilmusallin, hadile logani ya adhabu nda wantu usallu alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yuraun, maana ughafili na sala zao, hawafikirili time zake, hawafikirili kisimamisha kwa wakati we mara na kilato mara nafanyo. Alladhina hum yuraun, hufanyo ria, waliyadhu billah. Na Mujitu katika suratul Kahfi adile faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan, hadire muntu nayo nakhtarajo nakhsulo kwai kudirkamana na Mujitu subhanahu wa ta'ala, falyamal amalan salihan, nafanye amali njema, wala yushrik biibadati rabbih ahada, wala simshirke na Moji subhanahu wa ta'ala isma muntu, simshirke na Mujitu isma muntu. Hata katika hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku ya Kiyama awaje wantu wakandra watakhsabatuwa takuletwa muntu shahidi takuzoa ewe fulani jisai jisa Mtume sallallahu alaihi wasallam adiro Takuzoa takwada moja minenzele karka zita ka sababuyo nublela ublela kakhsani maana ka sababuyo nublela takambilowa kadhabta kodhele wanafakhi ha enzele maana hapo kuwawe na kwa huyu ni gasi, huyu ni jisi, huyu ni jisi, huyu ni jisi, na ihadila takhtaluwa takambiluwa takumiminua karkamulo, waliyadhu billah. Muntu enzele tomele ruhuye mzima enzele pishila kalpanga file takulatilwa karkamulo amali sura jisiyo, lakini nia walikuwa ni mbovu. Na mwingine takuletua taja mwenye ilmu takambiluwa wewe jisai nawe ilmu yo tumikililei ijilei kila chintu chimaliza naye takwada moja mimbarshize wantu mfanyize wantu apa nsomesheze jibiga khutba shfanya iyi shfanya iyi shfanya iyi shfanya iyi takambilowa we nawe kadhabta kudhele wanafakhin tukhsula intkuwa nawe khalas sulle kwa uni shekhi uni jisi uni jisi fanyize kakhsa wantu fanyizo kumera radhi za wantu takambilowa bekidhibire nawe ni wanafakhure mtareni mpelekeni muloni, waliyadhu billah. Mujitu sishpe ilmu itakuwa ntaina radhi za Mujitu subhanahu wa ta'ala. Chimaliza tukwetu menye mali naye menye mali takuletuwa naye takambilo we nawe jisai naye takwada mintomile apa mahala isulo khair ishtomora mahala isulo ishfanya mahala isulo i miskiti mbashire imfanyize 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 nomake naye takambilo kadhabta we nawe baramile wanafakhi baramilo fanyize kakhsa kwa hada fulani fanyize fulani sakhawa fulani nijisi fulani nijisi basi unaye mtareni mpelekeni muloni, waliyadhu billah. Takuwa naye nakupelekuwa karkamullu hali yafanyizo izo amali njema kakhsa niyaye ni mbovu waliko qalbini kake imo shirki chihaba yimo Mtume sallallahu alaihi wasallam yaye tahadharishizo wantu na isa lazima muntu kiwa muhimu kwawo muntu chukhusifa ba chukhutanda ba haikhusaidi chintu muntu chukhusifa chukhutanda haikhufanyi baidi na mujitu chiwa uko karibu na mujitu na wantu wachukhusifa haikhurubishi iwe ka mujitu subhanahu wa ta'ala chiwawe kubaidi na mujitu subhanahu wa ta'ala wechiwawe kubaidi amalizo zimo ria zimo nafanyo hawantu hawakusaidi isma chintu wesulo kuwawe kufikira tadabburi la mimi mtu huyu amena sulo kumfakharla fakharla zintu izi za khairi ni ukhadira kunsaidani isa izi ni karka ilaji ni dawa ya muntu takifanyirizaye ruhuye dawa chiwaye na maradhi kama aya ya ria na wantu wingi wanayo waliyadhu billah mujitu maneno chokola kakhsa shetani muqalbini uko karibu nasi na kichiharibisha kaapa na kaapa kangamiza hiyo amali yetu kangamiza isa tena dawa niniyo tele niniyo maradhi saya iwila isa tena dawa niniyo mbele bekiwa madamu chukhu tanda ba chukhu ije ba chukhu sifa ba chukhu tanda ikhurubia ikhufanyi baidi na mujitu wala chukhu sifa haikhuleti karibu na mujitu chawe kubaidi na mujitu subhanahu wa ta'ala. Wantu kwawe na kiva muntu takhumilkiri isma chintu darran wala naf'an hakhudiri khumanfaisha hakhadiri khuetera madhara itakhangamiliza tu amaliyo hamilki umauti hamilki hayati hakhadiri khupa riziki hakhadiri khusongeshereza ajalayo hakhadiri khukabila umri wena kenda kumonyeza monyeza na tunamtia mujitu subhanahu wa ta'ala tunamtia Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo na kusababishiriza naye mujitu hali na iwo imo kalbini kako yawe nafanyuka dhahiri yawe nafanyuka sirri zote mujitu subhanahu wa ta'ala na iwa basi lazima bekiwa watu wakushikiri chintu yebba ni maskini namtahaja mujitu yebba namtahaja mujitu yadila waliko moi sultani waliko mumape enzele funze safari ka akule funziro huyu sultani ni muntu mema waliko isa funzile safari ka akule enzele kumambira dibuze nini kila chintu jisaye kupata msaida isa enzele ambe bishiri mnangu ambila sultani ukopi uzizi sultani ukopi ambila sultani suje sultani suje sultani zime mahala na maabudira mujitu na maabudiro na kula na kula na kulomba mujitu isa huyu lizile Katartibu ivukilile adile mi uje mtu ame soko yamlilila shida za yeba naye na kula namlila mujitu minami moja, moja oyo wame khadiru diritto nami mlilila kunondola dibuza chileta istighfara shfakata chiruda kama mujitu subhanahu wa ta'ala maadamu khadir lichintu khuzidili hakupungulizi hakufanyilizi yeba kesho chingira kabrini maskini yeba dhiki nini kila chintu isabe kwawe nakufanya amali kwawe na kumera radhi za wanadamu na kuhalika ruhuyo amalizo na kizihalika na wanazioni uhada lazima kiwa mbele iyo dibu ya ria ka duniani na akhira. De akhira mbele khuburbushiriza amalizo na muntu burbushiro amalize sura ziburbushiro minshowe ni mulo uko tayari kwawe na kufanya amali sura nyingi kwawe na kenda minshowe ni mulo sababu ni ria. Fanya amali zo kwa ikhlasi kwawe na kumera radhi za mujitu ndio ghaya maana ya muntu usulu kwawe na kumera radhi za wanadamu asipatowe watafanya kama fanya wa unijisi wachi misikiti ichi ni chihaba wachi jintu ichi ni jisichi wa weta kumera sifa kupata sifa yenaye na kumera la aibu khutandila. Lakini mujitu subhanahu wa ta'ala fanya khambile fanya chimahala hata chinyunyi tukhadur maabudila chiwawe fanyizike ikhlasi mujitu takhwa kila numba katika janna. Na lakini na hiyo katika dunia inayo akiba mbovu muntu fanyo ria na akhira chadire akhira ni muntu burbushizo amali ya dunia jisai hadire izo buzu izo jawabuzu ijezo zote mujitu takufedheha hapa duniani na chiwawe na kufanya amali kuwawe na kumera radhi za wantu takpata ghadhabu za mujitu na chiwawe pita ghadhabu za mujitu, mujitu takuwa ghadhabisha wantu kako takanza kukodha wamene wewe menewe nakenda kumwambia wewe mene oyo jintu yo yawe saa zote nakufakharila fakharila mimfanyize iyi mimi nimsaidie uyu mimfanyize iyi womenewe mujitu takuwafanya wanakugadikile kachinumecho wanakutandawe kaizo amali zawe nakhsifilo. Ni muhimu isa kwa muntu nakhfanya amali kumera radhi ya mujitu subhanahu wa ta'ala na khatari ntro ni muntu wanaziwoni hado ni tahadhara mudaye wantu wanamuno kuwaye na kuona wakhfanya taa na khsalla na khfanya na kunini ni iji kila chintu lakini mudaye ukuyepeke hakuna muno illa mujitu kwaye na kenda khfanya maasiya na kunini kalente isa na kuona wantu nakuona binakhsalla na khfanya na kuije kila chintu ile nyumbani kako mtu nakuona illa Allah subhanahu wa ta'ala ashize filme iwovu ya mujitu na kuona mbele za watu na kuonyesha kwawe ni mema kachinume mujitu na kuona kwawe ni mwovu. Na mujitu na kuona kila chintu shi lazima maadamu kutahadhara kuruda ruhuye kurangala amalize isa dawa nkuru moi hupatilowa tarafu ya muntu kepukana na ria ni chintu chimoi wanaziwona adilo adile ni kuwave na kufanya amali zako kasiri izo amali za siri kufanya kasiri taa yako kufanya kasiri ibada yako kufanya kasiri kwa kepukana maadamu hupenda shetani hupenda kufanya fanya kusukuma kusukuma jisa wantu lata nimambile huyu lata nimambile huyu lata nimambile huyu jisa pata fakhari lakini kila chinenda kila chinenda ndio takuhalikiko mpaka itakupeleka kwawe na kiingilia katika shirki chihaba. Ni muhimu kwawe na kuusha amaliyo isa sala za sunna ni sura muntu kusala nyumbani zina thawabu zaidi kuliko kusala msikitini kakhsani ni bena mujitu subhanahu wa ta'ala kakhsani salatu layli ina thawabu zaidi baadhi ya sala za fardhi kuliko sala zingine kakhsa wantu wote walele weondoshelewe peke ntakuna kuono kwawe na maabudu mujitu subhanahu wa ta'ala kukarubisha zaidi na mujitu subhanahu wa ta'ala. Lakini amali izofanywa kadhahiri lazima kisifanya kadhahiri iwe mathali kupiga khutba khadiri kuusha kwa na kupiga khutba kamura wantu zema kureba ziwovu sala ni sura kwa na sala msikitini na kadhina lakini ziko amali zingine huwa zinafanywa kasiri wenakhsula kufanya ikhlasi nakhsula kutoa sadaka bila mpaka mkono huu mwingine usiwe ndio sadaka ina daraja nyingi inayo maana hata Latakhiwa wantu wengine marungo ya kukharibuyo yasipate kiwa hiyo sirio. Isa insha Allah chidadarateni ya amali zitu shifanye ka ikhlasi jisasi pata siku ya kiyama kwasi amali zitu ntasikuburbushoa shifanye ka kumera radhi za mujitu chimera radhi za mujitu, mujitu na itakuridhisha hapa duniani na akhira. China mnaomba mujitu subhanahu wa ta'ala kuwaye nashifanyiliza amali zitu zote zinawe ka ikhlasi, kauli zitu na amali zote mujitu na chiruzukha ilmu nafi' na amali na istakabadhila na mujitu insha Allah taala. Mujitu nastahira qalbi zitu zilungo zitu na amali zitu zote mujitu nastahira na ria insha Allah na shfanya ahlul khairi amali zao istakbalila. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.